Pole mume wangu, mimi najua ni mapito tu, yatapita na utalishinda hili inshallah. Nimejikuta naumia sana, sikuwahi kuwaza kwamba ipo siku utakuwa hivi kweli. Ya Rabbi, ni mtihani gani ambao umetupa huu? Kwa nini? Alhamdulillah. Pole mume wangu, nakupenda sana sana, naomba utambue hilo, na nipo tayari kusimama na wewe kwa kila hali, popote pale nitaingia kwa ajili yako, nitajitoa kwa ajili yako. Kasoro kuiba tu na kufanya vitu vya haramu ndio sitaweza kuthubutu. Chochote nitafanya kwa ajili yako na kuahidi mume wangu, sawa? Utapona.
Imetawala ndani kwenye familia, huzuni imetawala ndani ya familia.
Nakupenda sana mume wangu, pole.
Hivi ni nani atayemudu udhia? Ni nani?
Dada, pole sana. Mimi najua kama upo kwenye matatizo, ila sina jinsi kukwambia hichi nachotaka kukwambia, kwa sababu mwisho wa siku ni haki yako kujua.
Mdogo wangu, wewe niambie tu mimi chochote, niko tayari kupokea. Usilie mdogo wangu.
Sawa. Mume wetu ameparalyze,
Ah, kweli mdogo wangu.
hawezi kufanya chochote kwa sasa, hawezi.
Huzuni imetawala
Basi mimi safari yangu imeshaishia hapa, kila kitu kimeishia hapa, siwezi tena kutoka hapa ndani.
ndani kwenye familia, huzuni
Msaada wetu ndo huyo, kashapata matatizo. Basi tena fanya juu chini, uniletee nimuone, angalau ndo itakuwa mara yangu ya mwisho kumuona. Naomba niletee mdogo wangu,
Muda umeisha. Naomba uondoke na turudi ndani.
naomba angalau dakika mbili tu
Dada, nimekuambia muda umeisha.
mdogo wangu, nakuomba.
Hey, muda umeisha. Dada, turudi ndani.
Na kuona umekuja kumuona mwenzio.
Ndiyo,
Huyo nani uliokuja naye?
huyu ni mume wangu.
Mume wako?
Ndiyo,
Amepata shida gani?
na amepata tu mshtuko.
Maskini. Poleni.
Asante sana dada.
Sawa ndugu yangu, mimi niko pale kwenye kile kibanda ndo ofisini kwangu. Ukipata muda uje basi tuongee vizuri.
Haina shida dada, asante.
Haya ndugu yangu, kwa heri.
atayemudu udhia? Ni nani atatetea familia?
Dada,
Na mdogo wangu,
leo ndo nimeona nikuletee mume wako. Kwa sasa mazingira yake ndo kama unavyomuona, ndo yupo hivi.
Mume wangu, pole mume wangu, kwani kilichokupata ni nini? Mdogo wangu, kila kukicha matatizo. Mimi nimeshakata tamaa kabisa kabisa, mdogo wangu, naona kila tatizo ni la kwetu, msaada wetu ndo kama huyo.
Hapana,
Sielewi nifanyaje.
huna sababu yoyote ya kukata tamaa. Mbona bado mapema sana. Mimi na imani utatoka. Sawa?
Sawa mdogo wangu, lakini
Na mume wetu atapona, atanyanyuka, atakuwa sawa.
Muda umeisha wa mazungumzo jamani. Turudi ndani. Turudi ndani, turudi ndani. Ndani.
Udugu.
Ah, niambie.
Maana huyu mkwe wako mdogo kiroporopo sana dadangu, ana mdomo sana, yaani anauchonga mdomo, si unamuona mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakushauri bora na wewe tumuue tu.
Mawazo yako kila siku ni mazuri, ni matamu, lakini haya leo hapana. Ukifanya kitu ufanye na akili. Ndugu yangu, vita ni akili. Na ukitaka kupiga ngoma angalia mwelekeo wa jua. Uweza ukaja ukaipiga ngoma, kumbe usiku wa manane umeingia. Huu sasa hivi tuliokuwa nao sisi ni magharibi yaingia usiku. Kwa mawazo hayo saa hizi ni uongo. Kama safari ni hatua, hatua zetu zilizobaki ni chache. Huku tunakotoka ni kurefu, tulioyafanya ni makubwa. Yeye yule atatuzuia nini? Ni mdomo tu ule. Ya, ule ni mdomo, una chochote yule.
Kwa hiyo kusema tumwache.
Bora ungetoazo tumfanyie bubu. Awe bubu, abaki baba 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 baba. Lakini kwa kusema tumuue, tutashtukiziwa. Watu watashtuka sasa hivi, atakutukuta ya kutukuta. Yatatukuta mambo yani. Kwa hiyo mimi naona yule tumwache kama alivyo. Awe kabuli cheka mama. Kuzimwa huko, aera atafutwa. Upo.
Nipo. Sawa.
Yaani awe kuzimu hayupo, aera atafutwa. Yupo yupo tu yani. Hajulikani ni shada au ni baridi. Upo. Hayo ndio maneno. Na Mungu dada.
Umeongea pointi dada.
Mwache.
Basi haya, bora tu tumwache.
Basi ndo kama hivyo nilivyokuambia dada yangu.
Sawa mdogo wangu, muda umeenda, hatuwezi kuongea tukamaliza, ila kwa sababu ushanipa namba yako ya simu, mimi nitakupigia uje nyumbani. Ukija huko tutaongea, alafu ndo nitajua tunasaidiana vipi. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Mimi nipo karibu na kituo cha polisi, maaskari karibuni wote nafahamiana nao, kwa hiyo tunaweza kuangalia jinsi gani tunaweza kusaidiana.
Sawa dada, nitashukuru sana sana.
Sawa ndugu yangu, usijali, tutasaidiana.
Haya.
Msichana, njoo hapa. Kaa. Haya watoka wapi? Yaani msichana hutulii nyumbani kwako. Ni kiguu na njia, kiguu na njia. Hujulikani we ni mke au ni awara. Au ulienda wapi asubuhi asubuhi yote?
Natoka kituoni kumwangalia dada.
Makubwa haya.
Makubwa.
Dada. Haya wewe aitwa Lela Zari. Yule aitwa Faima Muhammad. Udugu ulitoka wapi?
Labda udugu wa makopa.
Wa kukutana paka chani? Au ni udugu wa sinia na vikombe kukutana kwenye sinia? Ha?
Au ni nguo kukutana dukani? Msichana, jipatilize. Jipatilize na njaa useme nazo. Kupo. Nyumba nzima nuka kupuro, nyumba nzima. Huyo jamaa yako kalimwaga kojo huko ndani. Wategemea nani amsafishe kama sio wewe mke? Kazi ya mke nini? Huna haya wewe? Hivi ninavyosema, inuka ukasafishe.
Hatari. Haya, fanya uende huko ukasafishe, maana pua zetu zimeziba na kuziba, kwanuka pwipwi. Ah, msinapenda kutembea huyu.
Si mwapeana mbege na mnazi humo ndani.
Ah, msinapenda kutembea huyu.
Nyinyi naona mwapeana mbege na mnazi humo ndani.
Kione kakina mwili.
Maana hujulikani ni mbele au ni nyuma wewe. Muangalie vile.
Huzuni imetawala ndani kwenye familia, huzuni imetawala ndani ya familia.
Da.
Hivi ni nani?
Waonaje sisi tusifanye mpango hapa hapa huu wakati ambao Omari huyu mtoto wetu aloparalyze, ambaye hana akili wala haoni chochote, hawezi kufanya chochote. Huu ndo muda sisi wa kuitafuta hati na kuikabidhi mikononi mwetu, si unanielewa?
Nakuelewa.
Maana hata tukifanya haya mafarakano haya, wakiondoka kwenye mjengo, tunajua tuna hati mkononi, tunaimiliki. Yaani hata tukifanya vile vitu, tufanya vitu kwa nguvu zote, dada yangu, tuitafutie hati ilipo. Mimi nakushauri
Yaani katika siku uliongea kitu cha maana ni leo. Yaani leo umeongea kitu cha maana na cha mbolea
kweli dada.
kabisa.
Hey, halo. Hati ndo kila kitu dada, mimi nakwambia.
Hakuna sababu. Yaani ile sikuwahi kulifikiria, lakini umelifikiria. Kweli mimi nimeona jua mwanzo, lakini we mwenzangu umeona nyota albatashara.
Hai, choka
Yaani wewe uliona nyota albatashara mapema.
Usiniambie.
Zuhura mama.
Hey.
Hapo umenena.
Cha msingi na cha sekondari dadangu, tufanye juhudi tukaitafute ile hati mpaka tujue ipo wapi.
Sasa nakupa,
Tutambingirisha mpaka atatuambia hati iko wapi.
nasema cha msingi nakupa kazi ya kuisaka hati ujue iko wapi.
We,
Na hawa tuhakikishe tukiingia ndani hawaingii. Mimi si ndo mama?
nakuaminia.
Nikiingia ndani kuna mtazama mwanangu anambia nyote full stop, hakuna kuingia.
Tokeni nje.
Tukiingia ndani tufanya habari zetu shogangu. Ndivyo sivyo?
Ndivyo yoga yangu.
Ndovyo sivyo?
Ndivyo, ndivyo.
Nakuuliza ndovyo sovyo?
Ndovyo, ndovyo.
Ndovyo eh? Habari ndio.
Dhumuni la kukuita hapa, cha kwanza ujue ninapoishi. Cha pili ni kutokana na maradhi ya shemeji. Nakumbuka kipindi cha nyuma na babu yangu alikuwa na maradhi kama alikuwa nayo shemeji. Kuna sehemu tulimpeleka na alipona kabisa. Naamini kama tutampeleka shemeji hiyo sehemu atakuwa sawa,
Kiukweli nitashukuru sana nikimwona tena mume wangu amesimama kwa mara nyingine, nitashukuru sana sana.
atasimama.
Unamwangalia nini? Hebu wewe, sema hati iko wapi? Hebu angalia huko. Waiona? Sijakuwa kaificha huko.
Changanya.
Si.
Sema hati iko wapi? Sema hati iko wapi?
Nambembeleza nini? Vuta tu.
Mimi sema hati iko wapi? Sema. Sema hati iko wapi nakwambia. Wewe mbona mbishi huyu mtoto? Unajua huyu anajua kuongea lakini hataki kusema.
Shenzi tu.
Hati ipo wapi? Wewe utaongea uongee? Unajua dada mwanao anazingua huyu. Kuongea anajua vizuri ila ajifanya tu apate kuongea.
Huyo wala usimpatilize. Mwache kama alivyo. Sisi hapa afe kipa, afe beki kipatikane.
Afebeki.
Mume wangu. Ni nini? Si nimekuambia unisubirie hapo juu jamani. Imekuwaje sasa mpaka umeanguka huko? Ulikuwa unatafuta nini? Ah, pole. Taratibu taratibu.
Okay, afande, ujumbe wako nimeupata.
Sawa afande.
Okay, mnaweza mkaendelea na shughuli zenu.
Haya bwana. Shika mpe ukolete huku mkate. Shika mchukue upande huu. Babe.
Yaani hiyo fimbo hiyo naye itakuishia yote mwilini.
Jamani, inatosha wake zangu.
Babe.
Inatosha bana.
Shika shika shika.
Ukiambia uelewe. Ah,
Toto.
Basi.
Achama. Mpe.
Wene mbea wewe. Sio mwache kwanza pumzike jamani.
Mwenzangu. Yaani ni kufanana, maana naona limenikaba hapa jidukuduku. Siataki kwa msichana.
Mnaniweka roho juu juu.
Mume wangu nikupe nyepesi nyepesi za ndani kabisa. Watarajiwa kuitwa baba. Otea na ukipatia nakupa 500.
Wewe. Basi ni huu.
Ah, nimeshakosa 500. Na kwa nini umeshaikosa?
Ushakosa. Ushaikosa 500. Mume wangu nakupenda. Kwa mimi ndo mama Kijacho na yeye ndo baba Kijacho.
Kiukweli mume wangu, binafsi yangu mimi nawatakia heri na mimi nawapongeza sana, au naweza kusema dada yangu nakupongeza sana. Hongereni sana. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema Mungu asante kwa kila kitu.
Allahumma amin.
Allahumma amin.
Hivyo ndio ilivyokuwa dada yangu. Nimefikia tu mpaka mimi nimeambiwa nimemuua mtoto wangu.
Pole sana ndugu yangu.
Na Namshukuru Mungu, sina jingine
Pole sana. Maisha yana mitihani na mitihani ndio hiyo. Kiukweli, kutokana na maelezo yako, kesi yako ni kubwa, lakini kila kitu kitapita. Mimi nimeingia hapa kwa kesi ndogo tu, nimepigana huko mtaani, huyo nilopigana naye ndo amenileta. Lakini kutokana na kesi yangu, ndugu zangu muda wowote kuanzia sasa hivi wanaweza wakaja wakaniekea dhamana na nikatoka. Ila uwe na imani, jela anaingia mtu yoyote. Hapa mimi leo hii nimeingia kama mtuhumiwa, lakini siku za nyuma nakujaga hapa kama muuza uji. Naingia, askari wote nawajua, nafahamiana nao, tunacheka, tunafurahi. Lakini umeona hivi leo niko hapa nimekaa na wewe.
kweli
Kwa hiyo hii ni mitihani ndugu yangu. Kuwa jasiri, kila kitu kitakuwa sawa.
kabisa dada, kabisa.
Pole sana ndugu yangu.
Huzuni imetawala
Nashukuru Mungu
Mimi sipati naye tabu.
ndani,
Cheki anavutia huruma sasa. Nakutia huruma kama. Acha ubishi. Ha!
Kandamiza, kandamiza. Kandamiza. Aya, eka. Mwekee. Hapo hapo. Safi.
Kuisha habari yako. Kaa.
huzuni imetawala ndani kwenye familia, huzuni imetawala ndani ya familia. Hivi ni nani atayemudu udhi?